Karibu na asante kwa kujiunga nasi. Hii imekuwa desturi, kila tunapopata nafasi huwa tunaungana na watu mbalimbali katika jamii yetu kuweza kujadili mambo tofauti ambayo yalitokea, yanatokea na pengine yanataka kutokea, hasa pale ambapo yanaigusa jamii. Hii leo basi tumepata fursa ya kuweza kukutana na uongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA tawi la Washington DC, na nina mwenyekiti Bwana Kalei Pandukizi, katibu Liberatus Mwang'ombe ambaye pia ni afisa habari, pamoja na mweka hazina Bwana Ludigo Mhagama. Amekuwa karibu sana kujiunga nasi hapa College Park. Kwa niaba ya wote ambao wanashiriki na watakao kwenda kusambaza, napenda kwa shukuruni sana kwa muda wenu.
Asante.
Asante.
Kikubwa ambacho tumekuja hapa ni kuangalia mtazamo wa tawi kulingana na rasimu ya katiba. Najua ndio wakati ambao watu wanatoa maoni hivi sasa. Labda nyinyi kama tawi, nyinyi kama CHADEMA na pengine kama watu binafsi, kwanza tuanze na mtazamo wa tawi. Mmeona vipi ama mnaizungumzia vipi rasimu ya katiba? Nianze na mwenyekiti.
Nashukuru sana ndugu Bandio kwa kunipa fursa hii ya kuzungumzia swala hili la rasimu ya katiba. Kwanza ningetumia fursa hii kushukuru sana uongozi wa chama changu kwa kuweza kushinikiza swala hili la kutengenezwa kwa katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu hata katika ilani yetu ya mwaka 2010 ya uchaguzi lilikuwepo hili swala. Kwa hiyo napenda kutumia fursa hii kuwashukuru sana viongozi wangu wa juu wa CHADEMA kwa kuweza kulitilia mkazo hili swala. Pili, natumia fursa hii pia kumshukuru Rais Jakaya Mrisho Kikwete kwa kuweza kuridhia kutengenezwa kwa katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu bila yeye huenda huu mchakato usingefanyika. Na hata ukiangalia viongozi wenzake waliomtangulia hawajawahi kutoa fursa kama hii. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tutamweka katika kumbukumbu za Tanzania kwamba ni mtu ambaye ametoa mchango kwenye kutengenezwa katiba mpya. Na vile vile ningetumia fursa hii kuishukuru sana tume ya Jaji Warioba kwa kazi nzuri walioifanya, kwa sababu mpaka sasa kazi walioifanya ni kubwa sana na ni nzuri ambayo imekubalika kwa Watanzania wote, hususan sisi tunaoishi nje na ambao walikuwa ndani, kwa sababu wametengeneza rasimu nzuri sana, na mimi ni mmoja wapo kati ya watu ambao nimeipitia rasimu mwanzo hadi mwisho, nimeangalia, nimeona imeshiba maeneo yote karibuni. Yani ni nzuri kwa kweli, ingawa kuna baadhi ya maeneo muhimu ambayo yanahitaji kufanyiwa marekebisho kadha wa kadha ili tupate katiba nzuri. Sasa ukizungumzia suala la mtazamo wetu sisi kama tawi, sisi tuna nafasi kubwa ya kutoa maoni yetu na ushauri kwenye chama chetu makao makuu, ambayo yatakwenda kwenye tume ya katiba ambapo itakuwa kama mchango wetu sisi. Hivi tunavyozungumza tumeshaandaa maoni yetu ambayo tunatarajia kuyatuma kesho, na kesho ndo tumepangiwa kama siku ya mwisho ambayo tutayapeleka yawe kama ni sehemu ya maoni yetu atakayotoa kwenye tawi.
Mnaposema mmepangiwa na chama na kamati na tume na serikali
Nashukuru sana kwa swali lako. Ni kwamba uongozi wetu makao makuu Tanzania walituletea email kutukumbusha sisi binafsi kama tawi kuhusu kutoa maoni yetu. Lakini hata kabla hawajatueleza hilo, sisi tulikuwa tumeshajipanga kwenye hilo, lakini baada ya kutupa maelezo hayo na sisi tulikuwa kuna mambo kadha wa kadha tunayakamilisha ili tuweze kupeleka maoni yetu. Kwa hiyo tumeshakamilisha maoni yetu, nafikiri kesho tunatarajia kuyatuma makao makuu ambayo yataunganishwa na maoni ya wanachadema wengine ambayo yatakwenda kwa ujumla kama ni sehemu ya maoni ya CHADEMA.
na haya ni maoni ya CHADEMA DMV.
Haya yatakuwa ni maoni ya CHADEMA DMV, lakini yatakuwa compiled na maoni mengine ya CHADEMA kutoka sehemu mbalimbali ambayo yatakwenda makao makuu. Baada ya hapo yatakwenda kwenye tume ya katiba.
Nikija kwako katibu mtendaji mkuu wa tawi, ni vipi mlikusanya haya maoni kuhakikisha kwamba mnajitahidi kwa kadri ya uwezo wenu kuweza kumfikia japo kila mwanachadema anayehitaji kuwakilishwa na tawi?
Asante ndugu Bandio. Kwanza mwenyekiti wangu Kalei Pandukizi ameongea mengi. Kwa kifupi, kutoa shukurani kwa chama chetu CHADEMA kuweka swala la kuiandika katiba tena kama ni moja ya vitu ambavyo wangetekeleza katika ilani yetu ya mwaka 2010. Kwa hiyo nawashukuru sana, nakishukuru sana chama changu cha CHADEMA. Na pili, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete Kwa kuridhia swala la kuandika katiba tena. Kwa hiyo naamini atakuwa ni among the legendary katika nchi yetu kwa kukubali kuridhia kuandika kwa katiba mpya. Ni kurudi kwa swali lako, tumewafikiaje wanachama wetu? Tumewafikia kwa njia za email, tumewafikia kwa njia za simu. Marekani hapa tuna matawi sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tumejaribu kuwapigia simu watu wa Houston, Texas, tumeongea na Bwana Fuefue, tumemwambia tunahitaji mapendekezo yao kwenye kulingana na katiba, na rasimu ya katiba, kama kuna kitu wanahitaji kiongezwe au kipunguzwe. Kwa hiyo nao wametutumia mawazo yao na bado wanatutumia mawazo zaidi, na tumeongea na watu wa Boston. Kwa hiyo pretty much tulikuwa tunawapigia simu na tunawatumia emails.
Kwa namna moja ama nyingine tunaweza kusema kwamba mnaweza kukaa na nyinyi mkajivunia kwamba mmekusanya maoni ya wengi jinsi kadri ya uwezo wenu kuweza kupata swala hili la katiba.
Yes, correct. Yeah, that's correct. Ni kwamba tumejitahidi tuwezavyo kuwafikia wanachama wetu ili kusudi yawe maoni kama ya tawi na wanachadema wote hapa Marekani.
Ni vipi mlifinalize ya maoni? Yaani kwa sababu yanaweza yakaja maoni yakawa kidogo yanafanana fanana lakini hayana lugha nzuri. Ni kwamba kuna baadhi ya maoni ambayo yamekuja mkasema hayatojumuishe, unajua kwamba kulingana na rasimu yetu, unajua ni vipi mmepata ile nataka niite kama final edition?
Labda mimi kwa kueleza ni kwamba unajua kabla hata rasimu haijatengenezwa kulikuwa na taratibu za kukusanya maoni kipindi kile. Sasa kuna baadhi ya maoni ya wanachama wetu na watu wetu wa karibu yalikuwa yanafanana na mambo ambayo tayari yako ndani ya rasimu, na kuna mengine ambayo yanafanana na msimamo wa chama. Kwa hiyo tulichokifanya sisi tumeangalia chama kinasema nini na ni mambo gani ambayo yamepungua ambayo tunaona kama yanastahili kuongezwa katika maoni yetu kwa ajili ya kwenda makao makuu ya chama na hatimaye kwenda kwenye tume ya katiba. Namna gani tumewapata wanachama wetu? Wanachama wetu tuliwasiliana nao kama alivyosema katibu wangu hapa, na ingawa kama unavyojua hapa Marekani watu wanakuwa na majukumu mbalimbali, mtu kupatikana inakuwa shida wakati mwingine, lakini tuliowapata wametoa michango yao na sisi tumejumuisha ya kwetu, tumepata kitu kimoja ambacho tumeona kwamba tukikipeleka makao makuu kitakuwa ni mchango mkubwa sana kwetu kama tawi la CHADEMA Marekani.
Marekani. Kwa hiyo yote anaweza kunisaidia sasa kujibu hili. Ni yapi mambo ambayo mmeyaona katika rasimu ama maoni ambayo yanatoka katika vyama mbalimbali, katika matawi mbalimbali ambayo mmeona yanafanana zaidi? Yaani kusema kwamba kuna baadhi ya mambo mnafikiri wanachadema, haijalishi ni wa Houston, Boston, DC, kama vile ni kama mahitaji ya pamoja. Kuna baadhi ni kitu ambacho kimejitokeza au yote yanaonekana kuwa tofauti tofauti?
Yeah, naweza nikajibu hilo swali. Swala la kutengeneza katiba ni la kinchi zaidi na si swala la CHADEMA au CCM au CUF. Kitu kilichojitokeza zaidi ambacho watu wengi wa diaspora wamekidemand sana ni dual citizenship. Naweza nikasema wanachama wote tulio consult wameongelea swala la dual citizenship, na nimeongea na watu wa CCM wameongelea swala la dual citizenship. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine nimeona watu wamekuwa wamebase sana katika dual citizenship. Mimi binafsi ndio na support dual citizenship, swala ambalo hata chama changu kina support, kwa sababu mwanzoni ya miaka 2000 Dr. Slaa ilikuwa ni moja ya sera zake ambazo alikuwa ana push kuhusu dual citizenship, na hata naibu katibu mkuu Zitto Zuberi Kabwe ameliongelea sana ile swala, ameona hamna sababu ya kutokuwa na dual citizenship. Kwa hiyo ni swala ambalo ni swala ambalo CCM, CUF na sisi wenyewe CHADEMA limekuwa common kwa kila mtu. Lakini siishii hapo. Binafsi kwa watu wa diaspora kudai sana swala la dual citizenship naona kidogo ni kama kuwa ubinafsi au ni selfish. Haya ni mtazamo wangu binafsi, kwa sababu kuna mambo mengi sana muhimu ambayo Tanzania tunahitaji yafanyike, na obvious sisi tunataka dual citizenship, lakini naona kuona kila Mtanzania utakayemuuliza ambaye yuko diaspora, mwanachama wa CHADEMA, wa CCM, wa CUF anaongelea dual citizenship. Kuna mambo ambayo ya kimsingi, mambo ya muungano, mambo ya haki za binadamu, madaraka ya rais, masuala ya afya, elimu. Kwa hiyo watu wamekuwa wanaji-isolate sana katika kuongelea maneno hayo mambo. Like, wamejitokeza sana katika dual citizenship kuliko mambo mengine ya msingi. Sisemi kwamba dual citizenship sio swala la msingi, ni la msingi, lakini naona kidogo tumekuwa so selfish kwa kukazania swala moja.
Unafikiri ni dalili kwamba watu wa kwenye diaspora hawajali kuhusu mambo mengine, yani kama hawazungumzii mambo kama afya, elimu, unajua haki za binadamu, na kitu cha kwanza kinachokuja akilini mwao ni dual citizenship. Unafikiri ni dalili ya kuwafanya watu wa nyumbani kufikiri kwamba hawatufikirii sisi, wanajifikiria wao zaidi?
That's a good question. Hiyo ni swali zuri sana. Binadamu jinsi tulivyo, mara nyingi tunavyotaka kupata kitu tunaanza kuangalia kile kitu ambacho kinatu affect sisi immediately, yani kitu ambacho tunaona kinatuathiri sisi ya moja kwa moja, hasa ya moja kwa moja.
Kuna athari za moja kwa moja.
Na ukiangalia sana sisi tuwe katika position nzuri ya kutoa mchango kwa taifa letu ni kupata uraia wa nchi mbili, kwa sababu ukiangalia takwimu kuna Watanzania milioni 2 wako diaspora, na hao milioni 2 ni nguvu kazi, sio consumers, ni watu ambao wana produce. Kwa hiyo sioni mantiki ya kupoteza producers milioni 2, watu ambao wana produce milioni 2 kwa sababu tu wamepata uraia wa Marekani au Uingereza. Alafu pili, pesa zinazotumwa na watu wa diaspora ni nyingi sana. Kwa mfano mwaka 2011 nafikiri diaspora walituma jumla dola milioni 350 kama sikosei, kama na takwimu inaenda vizuri. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine wana mchango na wao wanatambua kwamba wana mchango, na ndio maana na wanahitaji wapate uraia wa nchi mbili, na ni swala ambalo linawaathiri moja kwa moja. That's why wanakuwa wanaliongelea sana.
Mi ngoja niongezee tu kwa hapo kuhusu, mi nitaongea zaidi kiuchumi. Nafikiri kiuchumi katika rasimu hii nimeona, unajua mi nafikiri swala la environment, unajua ni kitu muhimu sana katika ilibidi iwekewe kipaumbele zaidi katika katiba, kwa sababu environment ndo benki ya uchumi wa nchi.
Mweka hazina sasa.
Kila kitu, madini kinatoka katika environment. Ukija ardhi bora inatoka kwenye environment, mazao, kila kitu, samaki, vitu vyote vinatoka kwenye environment. Sasa rasimu yetu mpya, je, imebezi katika sekta hizo zote vizuri? Ardhi bora. Sasa hivi kwa mfano katika mikoa mingi walikuwa wanatumia mbolea sana, mbolea za fertilizer siku za nyuma. Ardhi imeharibika. Sasa rasimu yetu ya sasa hivi inatupeleka vipi ili tuweze kujua miaka mbele wa Tanzania hawatakufa njaa? Hamna mtu ana uwezo kununua fertilizer. Commercial fertilizer, nobody can do it. Sasa serikali katika rasimu hii inaweka mikakati vipi ya miaka 20 ya kuboresha ardhi ili mkulima ardhi irudi kama miaka 50 iliyopita, kiasi kwamba mtu analima bila kutumia commercial fertilizer.
Sasa kwa nyinyi ambao tayari mmekwisha pitia hii rasimu, twende kwenye baada ya kuisoma kama alivyosema mwenyekiti, kipi ambacho unasema kwamba hapa nafikiri labda sio kwamba kimekosewa, lakini kingeboreshwa zaidi, au hiki kipo lakini nafikiri kingeondoka? Ni yapi mabadiliko gani ambayo nyinyi kama tawi ama mtu mmoja mmoja mmeona ndani ya rasimu ya katiba ambayo mnafikiri yangeweza kuleta Tanzania tunayoitaka?
Naomba nianze kujibu swali, samahani mwenyekiti.
Okay, hamna shaka.
Kitu kimoja ambacho kimechukua attention yangu kwenye hii rasimu ya katiba ni pendekezo kwamba kila jimbo liwe na wabunge wawili, na ni lazima mbunge mmoja wa mwanamke na mwingine wa mwanaume. With due respect, najua mimi si msomi au si msomi mkubwa au na akili zaidi kuliko Watanzania wengine na kuwazidi watu wengine, lakini kwa mtazamo wangu binafsi naona tunachagua viongozi sio kulingana na ajenda zao, sio kulingana na makabila yao, wala si kulingana na dini zao. Kwa hicho kipengele cha kwamba tutakuwa kwenye rasimu imesema kutakuwa na wabunge wawili kila jimbo, wa kike na kiume. Mimi naona tuendelee kuwa na mbunge mmoja na bila kujalisha ni jinsia gani. Kwa hiyo kusudi upate ubunge, qualifications zako lazima zionyeshe kwamba una maadili, Una upeo na umepitisha ile miaka ambayo umesema. Sawa. Kwa hiyo hizo naona ndio zio qualification, lakini kuwa mwanamke au mwanaume isiyo qualification, kwa sababu serikali tunayo ni kubwa na serikali ina spend sana. Kuwaweka wabunge wawili ni kuendelea kuongeza matumizi yasiyo na maana. Alafu ukiwa na wabunge wawili katika jimbo moja kutakuwa hakuna accountability. Kama jimbo haliendelei utamlaumu mbunge yupi? Kwa ukiwa na mbunge mmoja unajua kweli jimbo haliendelei, we gonna hold this person accountable, mtu mmoja ambaye hatujali jinsia yake. Kwa hiyo naomba kama watu wa rasimu ya katiba wanasikiliza wajaribu kukiangalia hicho kipengele tena, kusema mbunge mwanamke na mwanaume. Napendekeza mbunge mmoja tu bila kujali jinsia.
Umezungumzia kuhusu mbunge mwanamke mwanaume. Ina maana, na umezungumzia kweli kwamba ina maana tutakuwa na idadi ya wabunge karibu mara mbili ya waliopo hivi sasa.
Correct.
Tuache hiyo. Wewe wabunge, idadi ya wabunge tulionao hivi sasa unafikiri ni sawa, wanahitaji kupunguzwa ama inahitaji kuongezwa?
That's a good question. Na hilo ni swali zuri sana. Idadi ya wabunge mimi binafsi naona ni kubwa kwa sababu tuna wabunge kama 300 na ngapi na 50 na ngapi?
350 57.
350 na 57. CHADEMA tulikuwa tuna sera ya majimbo ambao tungeweza kuitengeneza ile nchi yetu katika system ya majimbo, tunge shrink ile serikali, kwa sababu mimi siamini katika ukubwa wa serikali, naamini katika utendaji. Sidhani kama kuwa na wabunge 350 inasaidia sana kuliko kuwa na wabunge pungufu. Kwa hiyo kama rasimu ingekubali tuwe na system ya majimbo ili kusudi tuwe na wabunge wachache zaidi, nafikiri tungeweza kuinvest zaidi ile pesa ambayo tunawalipa wabunge zaidi kwenye elimu, kwenye afya, swala ambalo mimi binafsi nimependekeza kwenye swala la afya kwamba swala la afya iwe ni haki. Swala la afya iwe ni haki ya kila Mtanzania. Tusione Mtanzania yote anakufa kwa sababu tu ni maskini. Kwa swala la afya liingizwe kwenye katiba na iwe ni haki ya kila Mtanzania, sio commercial, sio biashara.
Ndio nizungumzie.
Na tutalizamini vipi swala la afya? Ndio hivyo, kupunguza ukubwa wa serikali.
Mwenyekiti, katika vitu ambavyo umepitia na pengine uwe ni mtazamo wako au iwe labda katika mapendekezo ya chama, unafikiri vitu gani ambavyo unafikiri hivi kidogo ni tofauti na kilichopo katika rasimu lakini ni bora zaidi ya, japo kwa mtazamo wako kwamba ni bora kuliko kilichopo kwenye rasimu ya katiba?
Labda mimi kwa kueleza tu, mimi nilivyoiangalia ile rasimu ya katiba, sehemu nyingi, maeneo mengi yameshiba, yani yamejitosheleza. Ingawa kuna baadhi ya maeneo ambayo tunaona yanatakiwa yaangaliwe kwa mtazamo sana, especially kwenye swala la muundo wa muungano, muundo wa serikali, kwa sababu hiyo sehemu ni sehemu sensitive sana.
Kama
Huwezi kuzungumzia muungano wa Tanzania bara na muungano wa Zanzibar bila kuzungumzia eneo hilo. Na ndio maana hata katika mijadala sasa hivi katika eneo ambalo linazungumzwa sana ni hilo kuliko hata maeneo mengine, kwa sababu ni eneo ambalo tukilifanyia mchezo nchi inaweza kusambaratika, na sio matakwa yetu. Na sisi kama Watanzania, kwa sababu tuna historia ya muungano ambao wa muda mrefu na muungano kama mfano kwa nchi nyingine, hatuko hapa kwa ajili ya kuwaza kuvunja muungano, tuko kwa ajili ya kuwaza namna gani ya kuboresha muungano. Sasa kwa maoni yangu mimi bado nakurudi kule kule. Mimi naona swala la mfano hili swala lilopendekezwa katika rasimu la serikali tatu ni swala ambalo yani halina mjadala. Ni swala linalohitaji utekelezaji tu, kwa sababu ndio njia pekee ya kuweza kunusuru muungano kuvunjika.
kwa hiyo tunafanya hivyo kwa sababu tunataka kunusuru muungano kuvunjika, au tunafanya hivyo kwa sababu ndiyo njia pekee itakayotupeleka mbele? Kwa mfano nikijitolea hapa nikaleta maoni nikaandika pale chini nikasema kwamba nitafanya hiki na hiki na hiki na hiki nikaunusuru muungano, utabaki na serikali mbili au bado utataka serikali tatu? Kwa maana kwamba wewe unafikiri ni ipi faida ya serikali tatu kwenye taifa?
Ndugu Bandio, wewe huwezi kukatazwa kutoa maoni yako ambayo
No, nachozungumzia ni kwamba maanake umesema kwamba serikali tatu inawezekana ndio kawa njia moja kati ya njia ama njia pekee ya kuweza kunusuru muungano, kwa sababu tayari tunaonekana muungano umekuwa tete, hautaki muungano.
Okay, ndio labda
Ngoja, labda mimi Bandio ungeniuliza swali kwamba wewe kwa nini unasimamia kwenye serikali tatu, mimi ningekupa sababu.
Ndio nataka sababu nyingine zaidi ya hiyo ya kwamba inashikilia, kwa sababu mimi nikisema kwamba okay, tuna serikali mbili, lakini nikifanya hiki na hiki na hiki na hiki, kale I guarantee you muungano utaendelea kuwepo. Je, utataka serikali mbili au tatu?
Labda nikueleze kitu kimoja tu. Hizi zinazoitwa kero za muungano hazijaanza leo wala juzi. Tumeungana sisi na Zanzibar mwaka 1964.
Naam.
Leo hii ni mwaka 2013, yani miaka 49 imepita. Malengo ya waasisi wa taifa letu, yani Julius Nyerere na Karume, yalikuwa mazuri tu, kwamba tuungane ili tuwe taifa moja. Lakini kuna makosa pale yalitendeka kwa hao waasisi wetu, na makosa hayo ndio yamepelekea kuzaa hiki kitu kinachoitwa kero za muungano. Kwa sababu tukumbuke huu muungano ulikuwa ni wa nchi mbili tofauti.
Ndio.
Zanzibar ni nchi pekee, ni nchi na Tanganyika ilikuwa ni nchi. Lakini tukaamua kuziunganisha ili kutengeneza taifa moja. Lakini inavyoonekana katika makubaliano, wakati tunaingia kwenye muungano, kulikuwa na mvutano hapa na pale, kuto kukubaliana maeneo fulani, kwa sababu mmoja katika washiriki wa muungano alikuwa hataki kupoteza identity yake. Yaani nazungumzia Zanzibar. Sababu tumeingia muungano ambao umetengeneza serikali ya Tanzania na serikali ya Zanzibar. Sasa wakati washirika wa muungano walikuwa ni mataifa mawili, yani Tanganyika na Zanzibar. Watu wengi sasa wanajiuliza, huyu mshirika mwingine wa kwanza ambaye ni Tanganyika amepotelea wapi? Sasa hapo ndo kunapozua suala linaloitwa kero la muungano. Sasa kwenye suala la serikali tatu, mimi naweza nikatetea nikasema hivi. Kwanza nataka niwaambie ndugu zangu hata wa CCM kwamba suala hili la serikali tatu, waanzilishi wakubwa wa hoja hii ni wao wenyewe CCM. Mimi ushahidi ninao.
Upi huo? Leta ushahidi hapa. Kwa asiye kama sikatubishie.
Swali zuri. Wakati tunaingia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa, kabla ya kuingia, maanake tumeingia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 92.
Sina.
Lakini mwaka 1991 wakati tu katika mchakato sasa wa kutaka kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa, katika ukusanyaji maoni iliundwa tume ya Jaji Francis Nyalali. Katika kukusanya maoni yale, ulipofika kwenye suala la muungano, ikaonekana kwamba njia pekee ya kuunusuru muungano ni kutengeneza serikali tatu. Yaani hiyo ni tume ya Jaji Francis Nyalali. Sasa mwaka 91 mfumo wa vyama vingi vya siasa ulikuwa haujazaliwa bado. Na unapozungumzia tume ya Jaji Francis Nyalali, watu wake wote walikuwa ni CCM. Sasa nani mwasisi wa serikali tatu kama sio CCM?
Sasa hapo tubaki hapo kwenye swala la serikali tatu. Maana limekuwa kati ya sio tu mambo tete, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanachukulia serikali mbili, serikali tatu kama nguzo ya msimamo wa vyama CHADEMA na CCM katika swala zima la katiba. Sasa tunapozungumzia swala la serikali tatu, serikali mbili, tukingali kwenye serikali mbili hivi sasa, unafikiri kwa maoni yako, niseme maoni yenu kila mmoja, ama kwa msimamo wenu, unafikiri yale yote yaliyopo katika mfumo wa serikali mbili, iwapo yangetekelezwa vilivyo, tungekuwa na kero tulizonazo sasa hivi? Kwa maana nyingine, swali langu ni kwamba tatizo ni kuwa na serikali mbili ama tatu, ama tatizo ni utekelezaji wa sera za serikali mbili ama tatu?
Okay, Bandio, labda mimi nijibu hilo swali. Hilo ni swali zuri sana. Kama yaliyokuwepo kwenye muungano wa serikali mbili yangetekelezwa, tungekuwa tuna matatizo. Unajua tuna matatizo kwa sababu kwanza, mimi binafsi sijui kama wenzangu, sijawahi kuona mkataba wa muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Kwa unataka ungependa kama ungekuwa wazi.
Ungekuwa wazi ningeuona.
Okay.
Kwa hiyo ni tatizo moja.
Okay.
Na ndugu zetu wa Zanzibar ni ndugu zetu wa Zanzibari, wana madai ambayo yana mantiki na make a lot of sense. Kwa mfano, wanasema tuna muungano, Vodacom wanafanya biashara Zanzibar, Airtel wanafanya biashara Zanzibar na makampuni mengine ya simu yanafanya biashara Zanzibar, okay? Na wateja wa kule ni Wazanzibari, wanalipia ile huduma, wanalipa kodi, lakini ile kodi haikusanywi na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, inakusanywa na Tanzania.
Hapo hapo kwenye swala la kodi, kuna kitu chochote ambacho kinatoka katika fedha katika hazina ya serikali ya muungano ambayo inakwenda moja kwa moja Zanzibar kama katika matumizi? Kwa sababu unachozungumzia nini, inawezekana kuna majukumu kama hapa Unakuta nasema kwamba hii ni barabara ya federal, sawa?
Right.
Kwa hiyo hata snow ikitokea mnajua kabisa kwamba wanaokuja kukwangua hapa watakuwa ni federal, unajua? Nyinyi hamhusiki. Kwa maana kwamba pamoja na kwamba kuna pesa ambayo mnalipa kwenye county au mnalipa kwenye city yenu, bado ile barabara itakwanguliwa na federal. Je, ipo namna ambayo unaweza ukasema kwamba labda kuna baadhi ya vitu ambavyo ni huduma inayotokana na serikali ya muungano ambayo inakwenda Zanzibar, ambayo haiingiliani pia na huduma za Zanzibar, na inawezekana ndio maana ndio baadhi ya mafao ya hayo kodi, kwa sababu tunachozungumzia kwamba Tanzania bara kwa mfano hakuna serikali, yani niseme Tanganyika hakuna serikali ya kwake, sawa.
Ndio. Hakuna serikali.
Kwa hiyo maana mapato yanayokusanya Tanganyika na Zanzibar yote Tanganyika Zanzibar yanapoingia kwenye serikali kuu, kama serikali kuu ikisema sisi tutashughulikia barabara, ina maana inashughulikia za Zanzibar na Tanzania, unajua labda huduma za afya au maji na vitu kama hivyo. Tumezungumzia jinsi katika mapato ambayo kweli inaleta sense kwamba kama ni kweli mtu wa Zanzibar anakusanya mapato, mapato yanakwenda hazina, lakini je, hakuna chochote kutoka hazina ya muungano ambao kinakwenda Zanzibar ambacho tunaweza kusema kwamba yeah, tunakusanya pesa lakini hii ndio faida yake?
Correct. Okay, hilo ni swali zuri sana. Tunachoangalia hapa, kuna serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na Tanzania, ambapo Tanganyika hatuna serikali. Na hizo kodi kama unavyosema zinakusanywa zinaenda hazina Tanzania, alafu Zanzibar wanapewa kwa ajili ya maendeleo yao. Kitu kimoja hapo ambacho Zanzibar wanagombea ni sense of independence, yani kuwa mamlaka kamili, kufanya mambo yao binafsi, alafu tunakuwa tuna muungano. Na ndio maana swala la serikali tatu lina make a lot of sense, kwa sababu muungano wa serikali mbili haujafanya kazi na tuna matatizo. Watu wamekuwa wakiupinga kila siku, watu wanauhoji. Kwa hiyo kama tuna matatizo kwenye huu muungano, kwa nini tusibadilishe the way muungano ulivyo? Ni common sense kwamba hiki hakifanyi kazi, tujaribu kitu kingine, tuwape Zanzibar mamlaka kamili, Tanganyika na mamlaka kamili, tunakuwa tuna serikali ya muungano ambayo ina oversee kila kitu. Kama ile serikali ya muungano itakuwa ina authority ya kuchukua pass kodi kutoka Zanzibar na itakuwa inachukua pass kodi kutoka nani, kutoka Tanganyika, then itakuwa inaangalia jinsi ya kupeleka miradi huku na huku na huku, lakini at the same time Zanzibar nao wao na mamlaka kamili, wakusanye kodi yao, wafanye mambo yao na kila kitu, na the same as Tanganyika. Ila sasa kuna mambo mengine ya muhimu kama saba ambayo yameorodheshwa na rasimu ya katiba, ndio watafanywa na ile serikali ya muungano ambayo ni masuala ya immigration, uhamiaji, masuala ya passport. Hilo lina make a lot of sense kwamba Wazanzibari na Watanzania wote tutakuwa tuna passport moja ambayo inasema Tanzania. Sasa tutatofautishana vipi kwamba huyu anatoka Zanzibari na huyu anatoka Tanzania? Tanganyika tutakuwa tuna ID zetu, tutatengeneza system ya kuwa na identification ya vitambulisho vya Tanzania, na Zanzibar watatengeneza system yao kuwa na vitambulisho kama hapa Marekani wanavyofanya. Kila state wana vitambulisho vyao, lakini kinachounganisha kama nchi, passport imeandikwa United States of America, okay? Kwa hiyo na sisi tutakuwa na passport ya Tanzania kama tuna Tanganyika na Zanzibar.
Mfano vitambulisho vya Tanganyika na Zanzibar. Okay.
Na hiyo ndio itakuwa tofauti yetu. Kwa hiyo yule mwenye Tanganyika na Zanzibar atalipa Tanganyika atalipa kodi Tanganyika, Zanzibar atalipa kodi Zanzibar, na Zanzibar wataendelea na maendeleo yao. System za shule na system ya mambo mengine watafanya wenyewe wanavyojua. Kwa hiyo ni
Labda na mimi niingilie tu kwenye swala hilo. Kwa kule kwetu, kwa sababu kama alizozieleza katibu wangu hapa kwamba zile serikali tatu, serikali ya muungano itakuwa ina act kama federal government, kwa sababu mambo ya muungano wakati tunaingia katika mkataba mwaka 64 alikuwa 11, lakini Wazanzibari walikuja kulalamikia baadaye kuongezwa yakawa 22, ikaonekana kama serikali ya Tanzania bara inaimeza serikali ya Zanzibar. Lakini kwenye rasimu ya katiba hii mambo ya muungano yako 7 ambayo yameainishwa na ambayo ndio msingi mkuu wa kutengenezwa hii katiba.
Unaposema serikali ya Tanzania bara unamaanisha serikali ya muungano.
Yani ninamaanisha serikali ya muungano.
Okay.
Yeah. Ambayo sasa hayo mambo 7 yaliyoainishwa ndio msingi mkubwa wa kutengenezwa hii katiba, ikiwemo suala la katiba na mamlaka ya serikali ya Jamhuri ya Muungano, mambo ya ulinzi na usalama, mambo ya uraia na uhamiaji, swala la sarafu na benki kuu, swala la mambo ya nje, swala la msajili wa vyama vya siasa na swala la mambo ya ushuru wa forodha.
Benki Kuu, mambo ya nje, usajili wa vyama vya siasa, ushuru.
Na kama unajiunga nasi hivi sasa, basi kama ilivyo desturi, kila tunapata nafasi huwa tunazungumza na watu mbalimbali katika jamii yetu kuweza kuangalia yale ambayo Yanatuathiri ama yanatugusa kama jamii kwa namna moja ama nyingine. Hii leo basi tumepata fursa kipekee kuongea na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo tawi la Washington DC. Tunaye mwenyekiti Kalei Pandukizi, katibu ambaye pia ndiye afisa habari Liberatus Mwang'ombe, pamoja na Bwana Ludigo Mhagama ambaye yeye ni katika mambo ya hazina. Mnaonekana kugusia swala la usawa katika serikali hizi tatu, kwamba kama tunakusanya kodi bara, muungano, kwa nini? Unajua, tukienda kwenye usawa, mimi siko upande wowote, siasa sichezi nazo sana, najaribu kuzifahamu, labda niwe safe katika mchezo wake, lakini mimi si mchezaji. Tunapozungumzia swala la usawa, nitakuja mimi nitakaye kuuliza kwamba idadi ya wapiga kura wa Zanzibar kama nchi ni ndogo kuliko wapiga kura wa Ubungo. Inamaanisha je, Zanzibar wana mbunge mmoja? Sisi tunataka usawa.
That's a million dollar question. I mean, hilo ni swali zuri sana Bandio, kwa sababu ukiangalia nature ya nchi zetu zile mbili, Zanzibar population yake ni kama milioni 1 or less, 900,000 na kitu kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi.
Tanzania ina watu zaidi ya milioni 40. Na ukiangalia ni vipi wapate mwakilishi wao kwenye kwenda bungeni, na sisi Watanganyika tunapata vipi wawakilishi wetu. Umeona? Kwa hiyo tukisema tuangalie usawa, inabidi twende na ratio. Still Zanzibar tunaona kama wanaonewa.
Kwa sababu sasa hivi Zanzibar wana baraza la wawakilishi, si ndio? Wana. Lakini pia kuna wanaotoka kwenye baraza la wawakilishi kuja bungeni, watatu wanne, kitu kama hicho nafikiri. Wana. Lakini bado kinajia akilini kama Mnyika anawakilisha idadi kubwa ya watu kuliko walio katika nchi ya Zanzibar. Yaani Mnyika anawakilisha watu wengi kuliko wanaowakilisha Shein. Lakini kule wana watu wengi zaidi ya kuwakilisha kuliko huku. Sasa tunapozungumzia swala la usawa, and let's be fair, sawa eh? Kwamba yes, Mnyika akisimama akasema kwamba mimi jimbo langu la Ubungo lina watu sijui milioni 4, sijui nini. Na nyinyi kule mko milioni ngapi? Watu milioni.
Usawa unaozungumza wewe ndugu Bandio ni upi? Usawa wa kugawana mali, usawa wa viti kwenye bunge?
Na nazungumzia kwamba kama tunazungumzia no, swala ni kwamba kama tunaangalia Tanganyika wana hiki na sisi tunafanya hiki. Unajua ile swala kwamba kama wao wanakusanya kodi, kwa nini tusikusanye kodi?
Correct.
Unajua na vitu kama hivyo. Basi tuende hata kwenye matumizi. Kwamba kama jimbo la Ubungo linamlipa mbunge mmoja, ina maana gharama kwa idadi ya watu, gharama za mwakilishi kwa idadi ya watu, Ubungo wanaye mmoja anayewakilisha watu wengi
Sawa sawa.
Milioni 4 kuliko Zanzibar nzima.
kuliko watu wote ambao ni karibu mara mbili mara tatu ya watu wa Zanzibar.
Mara tatu Zanzibar.
Unaona?
Exactly.
Sasa ina maana ukiangalia katika swala la matumizi, inawezekana Zanzibar wana wawakilishi sijui wako ngapi, najua ni wengi. Zanzibar baraza la wawakilishi na watu wengi, lakini hawafikii hata idadi ya mbunge mmoja huku bara. Unaona? Sasa tukifikia katika dhana mnaposema kwamba kodi inakusanywa huku, kwa nini kodi inakusanywa huku?
Sawa.
Unajua kwamba tunataka kuangalia kinachofanyika huku kifanyike huku. Vipi mimi nikisema kusema basi na nyinyi mwe na mbunge mmoja tu. Mna rais anatosha, hamna makamu rais.
Labda nikuweke sawa kwamba rasimu hii ya katiba jinsi ilivyoeleza ni kwamba kutakuwa na mabunge matatu.
Okay.
Kutakuwa na bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge la Zanzibar pamoja na bunge la Tanzania Bara ambalo sisi tumependekeza isiitwe Tanzania Bara, iitwe Tanganyika kama ilivyokuwa awali wakati tunaingia kwenye muungano. Tukizungumzia sasa suala la swali lako moja kwa moja linalenga kwenye katiba ya kwenye bunge la muungano kwamba idadi ya watu kwa Zanzibar ina watu wachache, kwa hiyo uwakilishi wake utakuwaje kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano. Mimi sioni tatizo hata kama Zanzibar itawakilishwa na watu 20 na Tanzania Bara ikawakilishwa na watu 20, ikawa kama ni sawa, haina athari yoyote kwetu. Tunachotaka tu ule usawa.
Sasa tayari sio sawa. Sasa tayari hapo sio sawa, kwa sababu kama watu wako 1 ya 8 ya idadi ya huku, lakini bado mnawakilisha idadi sawa.
Kwa sababu vinginevyo utakavyofanya kwa njia yoyote ile kwa kufanya kwamba Zanzibar iwakilishwe na watu 10 kwa sababu ya uchache wao, italeta mgongano, utaonekana kama hamna usawa kwenye
Okay. Labda
Kwa nini tuna majimbo? Yaani labda niulize.
mwenyekiti, labda niongeze. Bandio ameuliza swali zuri sana. Mimi ile swali nalielewa, labda nashindwa tu sina jibu mwafaka. Bandio anachoongelea ni kwamba Zanzibar ina watu wachache, Tanganyika ina watu wengi. Mnyika na anawakilisha watu milioni 4. Mbunge wa Zanzibar labda kwenye jimbo lake anawakilisha watu 200,000. Alafu wote wana mishahara sawa na kila kitu sawa. Kwa hiyo Mnyika anawalipa kodi wengi, alafu huyu mwingine anawalipa kodi wachache.
Kwa hiyo ndio ndugu Bandio anachosemea bwana, hapo kuna imbalance.
Mimi nitakutolea mfano hapa Marekani.
Hakuna usawa, hakuwezi kuwa na sawa.
Ngoja nikutolee mfano bandia hapa Marekani. State ya Delaware ni ndogo, lakini Texas state yake ni kubwa.
Ndio.
Lakini uwakilishi katika bunge la Marekani linatoa watu wawili kutoka Delaware na Texas watu wawili, na bado haileti athari. Kwa hiyo ukiangalia idadi ya watu wa Texas ni wengi kuliko Delaware.
Ngoja niongezee hapo. Ngoja niongezee hapo hapo. Unajua system ya Marekani kidogo tofauti.
Sawa.
Kuna senators na representative.
Kuna representative. Sawa.
Representatives wanakwenda based na number na population, alafu wanatafuta ratio.
Yeah.
Unaongelea wawili ni senators ambao wanatoka tuna senators 100 wawili wawili.
Yeah.
Lakini still kwenye representative ndio wanaweka ratio ili kusudi kuwe na usawa. Sasa ina maana sisi tungekuwa tuna representative ambao tungeweka ile ratio ya population yetu na Zanzibar iko ndogo, labda tungeweza kubalance katika representative. Nafikiri hilo swala liko very complicated na linahitaji studies, research liweze kufanywa ili kusudi na watu waweze kunani, hatuwezi tukalijibu juu juu. Ni swala ambalo linahitaji watu walifanyie studies, watumie science, watumie philosophy na knowledge zote kujibu hilo swali. Kwa nini Zanzibar kuna watu wachache na Tanganyika kuna watu wengi, lakini Mnyika anawakilisha watu milioni 4 na Mzanzibari, mbunge wa Zanzibar anawakilisha watu 200,000. That's why mwanzoni nikasema that's million dollar question. Kwa hiyo tunahitaji vichwa, tunahitaji wasomi, tunahitaji watu wafanye researches na studies waweze kusaidia kuchambua hilo swala.